Wakazi wa kaunti ya Isiolo wanalalamika kuenea kwa mmea hatari kwa jina Mathenge katika sehemu za malisho ya mifugo na kingo za mito. Wakazi hao wanasema mmea huo unasababisha kupungua kwa maji na chakula cha mifugo wao.
Kupandwa kwa mmea wa Mathenge unaojulikana kisayansi kama Prosopis juliflora kulichukuliwa kama njia ya kushughulikia tatizo la ukame na mafuriko katika ukanda wa kaskazini mwa Kenya kufuatia ukosefu wa mimea katika eneo hilo. Hata hivyo, wenyeji wa kaunti ya Isiolo wanadai kuwa mmea huo umegeuka kuwa tatizo kutokana na athari zake kwa mazingira, mifugo na maisha ya binadamu.
Sasa kwa mbuzi anamaliza meno, ni punda na ng'ombe ni katika naenda kudansi ikienda na maji kwa mito umemaliza. Tunafanya kama mito umekosa maji, tunachimba kisima na mkono, na hiyo maji hata ikienda fiti 10 na 20 hata hawezi patikana maji. Hiyo maji hayo yote yeye ndio umemaliza.
Mathenge iliweza kutuletea madhara katika rangeland yetu. Kivipi? Iliweza kuondoa miti ya asili, mahali Mathenge inamea, nyasi haipatikani.
Wakazi hao wanatoa wito kwa mashirika ya kimaendeleo kuwasaidia kutokomeza mmea huo, wakidai kuwa hatua ya mwanzo hazikufua dafu kutokana na ukosefu wa ushirikiano na rasilimali za kutosha.
Sisi tuwezi sema la, tumekubali, lakini kukumbali hata nyinyi muwe mmejua chetu kimepotea, tunaweza pata aje usaidizi.
Licha ya hayo, watafiti na washikadau wengine wanahisi kuna njia bora ya kudhibiti mmea huo badala ya kuung'oa, kwani una faida nyingine.
A research to find out how nutritious really is this feed when we mix with the local grass, and how safe is it? Can it be a safe feed for livestock?
Kama barabara ndio imekuwa shida kwanza ndani ya hii Mathenge, tunaangalia tutapasuaje barabara nyingi ndani ndio tuweze kuvuka, mifugo yetu iweze kuvuka. Tukiweza kupata wafadhili watatusaidia na hiyo njia, na hata nyinyi muingie ndani.